Video ambayo imeonekana hapo kama unavyoweza kuona ni kocha Mamelodi ambaye aliweza kumfuata Aziz Ki akijaribu kuzungumza naye, wakati huo Aziz Ki akiwa na uchungu kutokana na namna ambavyo timu imetolewa na goli lake kuweza kukataliwa. Lakini sasa kitu kingine ambacho kimetokea, kitu kikubwa kweli kweli, utaona hapa katika video ni kuwa kocha msaidizi wa Dar es Salaam Afrika alikuja hapo kama unavyoweza kuona kumuondoa Aziz Ki kwa kocha huyo wa Mamelodi Sundowns akitaka wasizungumze chochote kama unavyoweza kuona hapo. Nafikiri ni tempa tu ya juu ambayo ameweza kuipata kutokana na namna ambavyo goli limekataliwa na kuweza kutolewa katika mashindano. Unaweza kuona ni ugomvi mkubwa ambao umetokea wachezaji pamoja na benchi la ufundi la timu zote mbili. Kulikuwa na kutokuelewana kwa hapa na pale kama unavyoweza kuona katika video baada ya mchezo tu kumalizika kati ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga wametolewa na Mamelodi Sundowns kwa hatua ya mikwaju ya penalty wakienda dakika 90 bila kufungana. Kwa kusikitisha ni goli tu la Aziz Ki lililokataliwa ambalo lilionekana kabisa lilikuwa goli la wazi, lakini goli hilo limeweza kukataliwa na VAR. Mpaka sasa VAR hajatupa majibu yoyote, lakini pia hakuna maelezo yoyote yaliyotoka katika shirikisho kuweza kuelezea namna ambavyo goli hilo limekataliwa. Hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare video hii popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Real Media. Hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine. Bye bye.